There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Eti ni mtume Elvis. Bure kabisa, bure kabisa. Hakuna kitu hapa kama mtume. Yes, wacha tuseme ukweli na ukweli utusaidie watu wangu. Jameni, mbona tufichane kile kitu ambacho tunakiona hivi na macho yetu? Why? Mtume Elvis, mimi huwa ninamwambia vizuri kabisa. Tena kuna siku nilimwambia Mtume Elvis, huu utume wako unatusaidia vipi? Huu utume wako unangojea mpaka Senior Dave aingie into problems, halafu ukuje hapa kuzungumza eti Mungu amesema hivi. I see that that is what Mtume Elvis always wait. Hata ile siku yenye Senior Dave alisema ana doubt huo utume wako wewe Elvis, I also doubt huo utume wako. Manake wewe mwenyewe unajua Champee, tangu juzi umeangalia hizo video. Mimi mwenyewe nikawaambia Champee ni mchawi. Halafu wewe na hayo yote yenye umesikia na akili zako zote kuongeza utume wako, wewe unaenda kufanya mangumi eti unapigana na mchawi, eti unapigana na mchawi mangumi hivi. That is why mimi I always tell you the truth. Lakini watu wengine wananiambia, oh, wewe unaongea vibaya, achana na mtume Elvis, usimuongelee vibaya, usifanye nini. Mimi hapa siongelelei mtu vibaya. Mimi ninamwambia Elvis afinye finye akili yake vizuri, aombe Mungu huyo ambaye anamuomba wakati shida imekuja, amwambie ni nini anafaa kufanya. Manake I didn't expect this from mtume at all. Maana mimi nilikuwa nimeona wachawi wameingia, nikasema thank God mtume is around, hapambane na wao pamba tu pamba. Kwani sisi Ndefu anawekanga Biblia hapo? You know, nyinyi unajua sometimes mnachukulia mambo mengine mnaona kama ni mambo kidogo kidogo, but they are things which has powers. Ungeshikilia hiyo Biblia hivi, halafu you pray with that Bible ikiwa mbele hivi, huyo mchawi mwelekezee hiyo Bible hivi, msukume nayo. There is nothing angekufanyia. There is nothing at all. Hiyo Biblia kwani hamjaisikia mahali kwingine kwingine, hata shule fulani ikachomeka, ikachomeka mpaka ikaisha, vitabu vikachomeka vikaisha mpaka vitanda, lakini Biblia ikapatikana imeungua kava ya nje hivi, lakini Biblia iko mzima. Hamjaiona hiyo? Nani alikuwa hapo aka protect hiyo Biblia? Nani alikuwa hapo? Who was there? God. Ile Biblia hata kama utakuwa umejaza mauchawi na mauilluminati na everything na setani ukamjaza everywhere, lakini huwezi ukamweka ndani ya Biblia. Hawezi akaingia, hawezi. Anaweza kuja akae na wewe, akae hapo kando yako, akae mahali atakaa, lakini Biblia hawezi akavuka mipaka, na anajua hilo. Na hii mambo mimi ninakaa kuwaambia nyinyi day in day out. Elvis yeye tusazungumza na yeye. Elvis, wewe unasema ni mtume. Hapa sasa wewe ndio ungeokoa hii hali. Wewe ndio ungeokoa hii hali kabisa. Lakini wewe ndio umeshika masati Champee. Unamuona kama kabro. Wewe unaona huyo ni kabro. Wewe unaona kabro. He. Wewe endelea kuona kama ni kabro. Ukumbuki the other day huyo huyo kabro ndiye alikuja akaitana. Ukafungua mlango ukasema, oh, ni kabro. Oh, hata Senior Dave angekuwa hapa angemfungulia sijui nini, ni kabro ketu sijui nini. Ulifanywa nini? Ulifinywa, uliminywa mpaka ukajipata uko hospitali. Haya, again today. Na hiyo hiyo siku ndio nikawaambia Mtume Elvis, make sure the Bible is with you. Sasa kwa nini hao watu wanasahau wingi mambo? Mbona wanasahau Biblia? Ama ni kurowa wamerowa? Ni kurowa? Senior Dave in problems. Senior Dave In problem. But there is something here ambayo we need to do. Kuna kitu hapa ambayo tunafaa kufanya. Mimi nishawaambia na nishaambia Senior Dave, come live, njoo live. People are here very willing to contribute so that Mavingumu can come to an end. Na watu wako tayari by the way. Hata wengine ndio niliona yesterday wakiambia Senior Dave, njoo live. Hata kama ni kuanzia saa 9 ya mchana, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, funga live. Kwanza fika saa 11, funga live, enda nyumbani. Wacha kukaa kwa studio masaa ya usiku mpaka wengine wakasema nyinyi mnaingia live saa 9 ya usiku, nyinyi ni wachawi. We, mimi huwa najaribu kuangalia ile mambo yenye iko hapa. Sometimes there are other things which are not making sense. Yaani ni ile unaweza ukasema ni kama ni mwiba wa kujitakia. Ni kama ni kitu, ni hali yenye mtu amekubali. But anyway, mimi sitaki kulaumu Senior Dave. Manake kuna uwezekano amerogwa. Aone kama ni hali ya kawaida. Aone kama iko tu hivyo. There is nothing which is happening. Yaani ni kama amezoea, amefika in a comfort zone. Maisha mahali amempeleka, mahali amemfikisha, hasa toseka nayo. That is how it is. That is how you will fight it. Nothing else. Labda naweza nikasema hivyo. Manake nitasemaje basi? Maana hakuji live. Manake ameambiwa mwenyewe. Hili haya mambo yote yaishe. Mavingumu must rest in peace. Yes. Sasa ili aweze kufika Zanzibar, ni yeye itachangize ili afike Zanzibar. Kama hakuji akachangiza basi wacha aenda angalie hapo nje hizo ng'ombe zenye ako nazo hapo, hauzi hata kama ni mbili, apate hiyo pesa aende kule. Na mimi nikawa nimepeana a very good formula. Mambo ni mawili. If you will go to Zanzibar, tukiwa tumechanga, Mavingumu akiwa ameshachua anakujiwa, the mission will be hard. The mission will be hard. Manake Mavingumu hatakuwa amejiprotect ya kutosha, ama ameepa. Utafika hapo umtafute awe hayuko. That is number one. Number two, sasa ndio nikawa natoa solution. It's either mtu aende pesa ipatikane. Pesa ikishapatikana from elsewhere, Senior Dave aende Zanzibar akiwa ametulia, akiwa achaambia mtu what is happening. Anaweza acha kama mtu Elvis ama mtume akiendelea kuhojioji hawa watu wenye walikuwa hapo, hao huyo mama wa kukulana na mtoto yake, hizo vitu zingine hivyo zikiwa zinaendelea hapo, tumkose Senior Dave, lakini later hatuambie this is how it was. Mimi nilikopa pesa mahali fulani fulani, nikapanga safari ya kwenda Zanzibar, nikaenda mpaka Zanzibar na hivi ndivyo kulikuwa. Pesa yenye nilikopa ni kiasi fulani. Fans will contribute for you because Mavingumu is no more. Na the mission itakuwa imeenda smooth, hakuna kitu kitakuwa kimekuwa na changamoto. Hiyo sasa ni number 2 ambayo itasaidia. Manake the moment haya mambo yote si niliwaelezea vizuri yanafanyika hivi, Senior Dave anatafutwa saa hii kwa hali na mali ili aweze kumalizwa, ili safari ya Zanzibar ikwame. That is what they want. Si wasapoteza Officer Ibrahim na Officer Charles. Sasa they are coming for you, Senior Dave. You never know who they are coming next for. Huwezi jua. Na ndio manake mimi yesterday nikawa naongea mambo ya ng'ombe. Watu wengine wakaniona kama mimi naongea vitu yenye hakuna. There are things which are there. Manake this problem yenye hiko, mtu mwenye ina face direct ni Senior Dave. Si Vance, sio mimi. Mtu mwenye ako na hiyo shida ameekelea kwa mabega ni Senior Dave. Yeye ndio hiyo shida inamface direct. Familia yake, yeye mwenyewe, akina Elvis wafanyikazi wake, before ifike kwetu sisi itakuwa iko kwake. So he needed to do Something as quick as possible. Come online, let us contribute. If it's not like that, look for somebody, have money, enda maliza mission, come tell us what you have done. We are going to contribute back. And fans are ready. Hiyo ni kitu najua, the fans are very ready. Maana wao ndio niliona wakikwambia njoo live, njoo masaa ya mapema, sio usiku tukiwa tumelala. That is it. Anyway, let's pray for the best because we all need Senior Dave. Tunaombea Senior Dave kwa sababu tunampenda, tunapenda kile kitu ambacho anafanya. Lakini vile mambo yanaenda ndio mimi sifurahishwi nayo. Mungu awabariki. Don't forget to continue praying for Senior Dave. Tumuombee kabisa, tukemee huyu mavingumu. Kuna uwezekano hata Senior Dave haoni kile chenye kinafanyika kwa sababu kuna influence of wachawis. My good people, mbarikiwe. Let's meet on the next video.